Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya, alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hii elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. Bana. There can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jameni. Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako, only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you, na hiyo ni rais. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja, sio wawili, sio watatu. Sasa mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa, sio mimi nilimfukuza, alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Yaani nikajiuliza, yani mimi nitakuwa mtu aina gani? Saa hii ni deputy president, alafu ati mbunge wa Tharaka, wa Mara, wa Chuka ndio anaenda kule Nairobi kusema huyu mtu atolewe. Si mimi nitakuwa mtu kumbavu sana? I cannot allow it. Ati kina Kareke, kina Murugara ndio wameenda sasa kusukuma huko Nairobi nitolewe. Watu najua my own brothers. Si afadhali niwaite ama na wazee hapa tuongee tusikizane jameni. Yeah, I can't allow. Siwezi kubali. Tenda buru tenda. It can't happen. Si unaita tu namwambia Pato Murugara, please naomba msamaha kama nimekukosea. Mimi ni baba yenu, msiende kunitoa nguo huko. Ama namna gani? Ukiongelesha kiongozi huyo ataenda kukutukana huko. Yeah, so mimi ile maneno nilikuwa nasukuma ni ya interior, naye Mungu alikuwa na mambo mengine. Sasa mimi ni deputy president. Na hii kazi ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana naye. Ni ya kusaidia rais. Kunyeshe, kusinyeshe, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Kazi yangu ni kusaidia rais na kutetea serikali. Ama namna gani? Mambo ya kupiga serikali ni mambo ya upinzani. Wale wako nje upinzani waendelee na hiyo kazi. Yangu ni ya kusaidia rais. Na kama niko na ushauri wowote wa kupatia rais, sio kwenda kumshauri mbele ya watu hadharani. Mimi namshauri vile nashaurianga baba yangu. Naenda jioni namwambia mkubwa, kuna hii kitu naona namna hii, tufanye hivi, tufanye hivi, alafu naondoka. Sio kwenda pale ati hadharani ati kujionyesha hata wewe sasa umekuwa na kifua kama babako. So kazi yangu mkiona sina kazi ingine ni ya kusaidia rais. Na nikiwa hapa niwaambie hiyo kazi nitaifanya kwa bidii na sitawaibisha. I will not embarrass you. Siwezi waaibisha. Yes, I work so hard day and night. And that's why you see mimi unaniona kila mahali kwa Kenya. Kutoka Mombasa kwenda Kisumu, kwenda Turkana, kwenda Tharaka Nithi, kwenda Ukambani, kwenda kila mahali, kwa sababu rais ni rais wa Kenya. Deputy President ni Deputy President wa Kenya. Ama ni wa Tharaka Nithi? Si Tharaka Nithi iko na governor? Si iko na senator? Si wabunge wako? So mimi sasa ile kazi nimepewa kwa heshima yenu na heshima ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yake ni ya Kenya.
Lakini pia nataka niwahakikishia kwamba huku nikisaidia Kenya, sio ati Tharaka Nithi itawachwa nyuma, kwa sababu hata Tharaka Nithi ni Kenya. So vile nasukuma maendeleo, lazima nisukume ya Tharaka Nithi. Ama namna gani?